Watuhumiwa tisa wa mauaji ya mtoto Asimwe Novat aliyekuwa na ualbino ambaye aliibwa nyumbani kwao Kamachumu Mei 30 ya mwaka huu, ambapo Juni 17 mwaka huu mwili wake ulikutwa kwenye karavati akiwa ameuawa na kukatwa baadhi ya viungo vyake. Leo hii wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba wakiwa chini ya ulinzi mkali kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao. Mkuu wa mashtaka mkoa wa Kagera Waziri Mangumbo akisaidiana na wakili wa serikali Eric Mabagala wamesomea mashtaka yao watuhumiwa hao tisa ya kuwa wanakabiliwa na shtaka la mauaji ya makusudi, huku akisema kuwa uchunguzi wa shauri hilo nambari 17740 la mwaka 2024 tayari upelelezi wake umekamilika. Shtaka hilo limesomwa mbele ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Bukoba Elipokea Yona Wilson ambaye amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, hivyo washtakiwa hakutakiwa kujibu chochote na wamerudishwa korokoroni hadi hapo Julai 12 mwaka 2024 ambapo kesi yao itaitwa tena kwa ajili ya kutajwa. Watuhumiwa hao tisa ni Elpidius Alfred Rwegeshorwa mwenye umri wa miaka 49 ambaye ni padri, Novat Venant mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni baba wa mtoto huyo, Nurdin Ahmada, Ramadhani Celestini, Ruganyigira Alfonsi, Dastan Buchard, Faswiu Athumani, Gosbert Arikadi na Desderi Everengisti.
Hii ni ripoti kutoka R' tv Tanzania. Usikose kwa update ya habari nyingine zitakazoletwa ndani ya R' tv.
Wewe bosi.